Tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za Dira ya Wiki. Tuingie sasa katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Leo studioni tuko naye Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili na mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante sana binti Kananu.
Na pia tuko naye Kevin Osido ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na siasa za humu nchini. Shukran sana pia kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Sijui tuanzie wapi kwa sababu mambo ni mengi ambayo yamegonga vichwa vya habari leo, lakini la muhimu zaidi ni kuhusu huu mkutano ambao umefanyika eneo la Kati, ambalo ni mkutano ambao umeitishwa na Rais Uhuru Kenyatta wakati huu ambapo kunadaiwa kuwa mgawanyiko mkubwa katika eneo la Kati. Je, kwako wewe binafsi umuhimu wa mkutano huu ni nini haswa na ilikuwa muhimu kwake kuuandaa mkutano huu?
Naam, asante binti Kananu. Nafikiri tukiangalia siku za hivi majuzi tumeona mgawanyiko mkubwa kati ya viongozi ambao wako mrengo unaojiita Kieleweke na ule mrengo ambao unajiita Tangatanga. Na la kutamausha ni kwamba hii mirengo ya ni kama ambayo yaongozwa, mmoja waongozwa na naibu rais na mwingine waongozwa na rais, japo rais hazungumzi sana. Na hiyo si vizuri kwa sababu kimataifa haifai kuwa chama ambacho ndicho kilicho serikalini kiwe kinaonyesha mgawanyiko wa aina hiyo. Pili, itakuwaje naibu rais aonekane kana kwamba yeye na rais hawaandamani tena? Kwa hivyo mkutano wake rais kule nyumbani, tuita nyumbani, umekuwa ni muhimu kwa sababu namna zilivyo siasa za taifa hili, waanzia nyumbani kwanza ndipo uje taifani. Hivyo kwa maoni yangu ni msimamo mzuri aliochukua rais, arudi nyumbani, awaunganishe wafuasi wake ili aweze kuwapa msimamo mmoja wake. Msimamo ni kwamba kwa maoni yake rais, BBI ndiyo ruwaza ambayo italikwamua jahazi la Kenya. Kwa hivyo ukiangalia kwa muktadha huo, mkutano huo ni muhimu. Na ambavyo tumeambiwa, kama sijakosea, ni kwamba amegusia sana mshikamano wa BBI, mshikamano wa viongozi na wananchi kutoka mkoa wa zamani ukiitwa mkoa wa Kati. Na hilo laweka bayana kwamba rais ana nia ya kuhakikisha kwamba BBI itakapotoka, mapendekezo yake yatakuwa ni yenye kukumbatiwa na wafuasi yake. Na ikumbukwe kwamba kumekuwa na malalamishi kwamba BBI haijafanywa vilivyo, na juzi viongozi kutoka mkoa huu wakilalamika kwamba sisi hatutokubali kwa sababu tunasikia kwamba muundo msingi wa serikali unabadilika. Sasa idadi yetu kubwa walio mkoa wa Kati, zamani ukiitwa mkoa wa Kati, idadi yetu itakuwa si yenye maana tena kwa kura. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu rais arudi nyumbani aunganishe wote, maana BBI ipo tayari lakini imeshikiliwa breki. Hivyo ni muhimu alivyofanya ili BBI tokapo wawe ni wenye kuzungumza lugha moja.
Na Kevin, tunapoangalia mvua ilianza kumnyea wapi rais ndiposa akajipata katika hali aliyojipata sasa hivi kwamba anaenda kuwanyenyekea viongozi kutoka eneo la Kati kwamba kujeni upande wangu, tushirikiane, tushirikiane, tupitishe BBI, hii handshake iko sawa. Mvua ilianza kumnyea wapi? Aliteleza wapi rais?
Kwa mtazamo wangu nafikiri ya kuwa rais alionelea aiangazie masuala ya kitaifa kuliko yale masuala ya kinyumbani, sababu pia tunaona ya kuwa hata alipojipea ile nafasi ya ku select mawaziri wake, tunaona ya kuwa kuna wale ambao walionekana ni kuwa wangekuwa ni spokesmen ama spokeswomen, wale ambao wangetarajiwa ya kuwa wakiongea basi naye tukirudi kule kwa Mheshimiwa Rais, kuna mtazamo ama ule expectation ya kuwa wao ni watu ambao wangesema ama wangeongea misemo yake rais. Lakini tunapoendelea kuangalia namna ya political context inavyoji set up, kuna maswali mingi ambayo Rais Uhuru Kenyatta anajikuta mle ndani. Kwa mfano, kuna maswala kuhusu Big Four ambao kwake anaonelea ya kuwa itakuwa ni legacy yake, lakini ukipea ule mtazamo kuu ama katika national context, tunaona ya kuwa kuna maswala mingi ya kisiasa ambayo inachukua wakati wake Bwana Uhuru Kenyatta.
Na huu mitazamo ya kisiasa inaletwa na naibu wake, sababu naibu wake anasema ya kuwa mimi nina mitazamo ya kuwa mrithi wako, lakini nikikutizama kwa ukaribu sioni kama unavyoongea na tunavyoongea inaleta ukaribiano ya ule agreement ambao tulikuwa nao tulipopewa nafasi ya kulinda nchi ya Kenya kule 2013. Kwa hivyo kwake, kwangu naonelea kuwa kuna masuala mingi ambayo Uhuru Kenyatta anaonelea kuwa ninapomaliza muhula wangu wa pili, Wakenya wana expectations, na hizi expectations ni expectations za service delivery, uchumi wanatarajia, na hata ukiangalia katika economic reforms zetu za nchi, Mheshimiwa Rais ameonelea kuwa kuna vitu ambavyo tukiviweka viwe sawa, kwa mfano demonetization, kuhakikisha kuwa tumeweka different changes, kutakuwa na ule feeling ambao Wakenya watasema kuna legacy ama kuna kitu ambacho huyu ndugu ama huyu kiongozi wetu ametuachia. Lakini kwake akitizama namna context inavyoendelea, kuna wakati mwingi ambao unawekwa katika kudeal na mambo ya kisiasa kushinda vile vitu ambavyo Kenyans wana expect. Tuwasema ya kuwa vitu kwa ground viko different. Kwa hivyo hata kwake mtukufu rais anasema itakuwaje kwangu nyumbani au hawa watu hawaoni kule ambapo mimi nataka kuwapeleka hawa wa Kenya ama wao pia wote. Lakini kuna huyu mwenzangu kila mara, kila weekend yako huku anaongelesha mambo ya siasa, anataka aende ajiingize kule ndani, aonyeshe ni kuwa mimi sifanyi kazi. Kwa hivyo nafikiri siwezi sema mvua ilianza kumnyea Mheshimiwa Rais, lakini nafikiri ni wale ambao wako karibu naye pengine hawaelewi ile dream ama ile vision yake, ile legacy yake haijakuwa sawa sawa.
Asante kakangu. Binti Kananu, nitajibu hilo swali. Mvua ilianza kumnyea mwana wa Jomo pindi aliponyanyapia kisirisiri na mwana wa Jaramogi, wakafanya handisheki bila Mheshimiwa Rais kumuhusisha mwandani wake Ruto, ambaye kwa udi na uvumba ashampa kura miaka 10 sasa, mwaka wa 7 elekea miaka 10. Naye mwana wa Jaramogi kaamua kunyenyekea, si kunyenyekea kwa kweli, sione kama kunyenyekea, lakini kujificha.
Kujificha.
Haya, nishasaidiwa neno. Kaamua kwenda kwa njia ambayo ni fiche, kaacha wandani wake nyuma. Musalia Mudavadi ambaye alikuwa ni chief campaigner wake, yule bwana alijipunguza mpaka akawa ni campaigner wake, Mheshimiwa Kalonzo na Wetangula. Kwa hivyo hapo ambapo handisheki ilifanywa kwa usiri, hapo ndipo William Ruto alinusia damu. Wajua ng'ombe ukimpeleka kichinjioni akisikia harufu ya damu ataua kila mtu mpaka achomoke ni mwenye kutoroka. Sasa wakati handisheki ilipojiri, hapo ndipo mvua ilianza kumnyea Mheshimiwa Kenyatta, maana Ruto aliona kwamba sasa kachezwa. Na nataka ukumbuke juzi katika kampeni Kibra za ODM, mwandani wa Raila Odinga ambaye zamani akiwa meya wa Nairobi anaitwa Aladwa, nafikiri yeye ndiye mwenyekiti wa ODM Nairobi, alitamka maneno fulani, labda wengi hawakuyaona, lakini alisema kwamba baba, sisi tumekutuma huko, lakini ukae chonjo, akikuenjoy hatutokubali. Ishara kwamba hata upande wa mtoto wa Jaramogi kuna wale ambao wanahisi kwamba labda baba aweza akafanywa alivyofanywa mwaka 2007 katika serikali nusu mkate au mwaka 1992 katika serikali yake Baba Moi. Kwa hivyo hapo ndipo mvua ilianza kuwanyea hawa mabwana wawili. Upande wa Raila Odinga amefaulu kwa sababu kila mtu amenyamazishwa, wandani wake wote wanasema BBI, BBI, BBI. Lakini upande wa mwana wa Kenyatta hakukaliki. Wabunge hawa wachanga ambao hatamu yao ni ya kwanza hawaambiliki, hawasikiki, wampiga vita Rais Kenyatta. Kwa hivyo imeweza kutoa hisia fulani fiche kwamba huenda labda rais hana nia ya kutekeleza maazimio ya BBI. BBI report ambayo iko tayari, lakini rais kajitia shughuli. Kwa hivyo hili ambalo amefanya ni muhimu sana kumpa Raila Odinga imani kwamba bado waendelee upande mmoja. Lakini kwake William Ruto